Habari ndugu jamaa na rafiki unaosikiliza na kunitazama, karibu katika channel yetu ya Kanyankole TV. Lakini pia niweze kukumbusha kama unahitaji ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa uliopo katika mahusiano, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kuna namba 07 87 12 81 08. Lakini pia kama upo nje ya Tanzania basi utaanza na jumlisha 255 787 12 81 08 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za stori za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano. Jambo la msingi ambalo nimeweza kukusogezea ni kuweza kukufurahisha au kuweza kukufundisha mambo mbalimbali wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Lengo kubwa ni kufanya nyote ambao mnakuwa mnashiriki tendo la ndoa, haijalishi mwanamke na mwanaume, mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa muweze kupata raha zaidi. Leo nimeweza kusogezea usiingize uume katika sehemu hizi tano. Kuna maeneo ambayo wewe mwanaume hautakiwi kuingiza uume katika uke wa huyo mwanamke ambaye nitaweza kutaja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu ni maeneo gani ambayo hautakiwi kuingiza uume kwa mwanamke ambaye nitaweza kutaja. Mwanamke wa kwanza ambaye hautakiwi kuingiza uume hata kama utakuwa na nyege nyingi, basi ni vizuri zaidi kuweza kuepuka, kwa sababu kuna hasara ambazo ni kubwa zaidi ambazo zinaweza kukupata pale unapokuwa umeingiza uume kwa huyo mwanamke. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza, kama mwanamke ni mcharuko kupita kiasi, achagui mabwana, kila uume unaingia, usiingize uume. Kama kuna mwanamke ambaye ni mcharuko, kila mwanaume yeye anajali tu pesa na kila mwanaume tu anatanua tu mapaja, na kushauri zaidi usiweze kuingiza uume kwa huyo mwanamke, kwa sababu huyo mwanamke anaweza kuwa na maradhi, huyo mwanamke anaweza kuwa hana changamoto mbalimbali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hutakiwi kuingiza uume kwa huyo mwanamke ili usiweze kupata madhara mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba ni hatari unapoingiza uume kwa huyo mwanamke. Na pia jambo lingine, kama mwanamke yupo katika hedhi, kama usiingize uume, hapo ni rahisi kudaka maradhi. Kuna baadhi ya wanaume ambao wanashiriki tendo la ndoa mwanamke akiwa katika hedhi zake, nifahamu kabisa ni hatari sana. Kwa hiyo jiepushe sana kuingiza uume kwa mwanamke ambaye yupo katika hedhi. Kama ulishawahi kufanya, basi fahamu kabisa umekosea sana au ulishawahi kukosea, kwa sababu unaweza kupata maradhi mbalimbali na kupelekea uume wako kuanza kutoka usaha. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufahamu kwamba hautakiwi kufanya mapenzi au hautakiwi kufanya tendo la ndoa na mwanamke ambaye yupo katika hedhi. Na pia jambo lingine, kama ni mke wa mtu au mpenzi wa rafiki yako wa karibu, kama usiingize uume. Tufahamu kabisa wanawake ni watu ambao wana tamaa. Kwa hiyo nakushauri zaidi usiweze kuingiza uume kwa mpenzi wa rafiki yako au ndugu yako, kwa sababu kuna mambo mbalimbali yanaweza kutokea, ukaanza kujutia ni kwa nini umeweza kufanya. Kwa hiyo kama usiweze kuingiza uume kwa mpenzi wa rafiki yako au mtu au mke wa mtu. Kwa hiyo ni vibaya sana kuweza kufanya hivyo. Na pia jambo lingine, kama usishiriki katika mtungo, nafahamu kuna baadhi ya vijana wengi wanafahamu kabisa kwamba swala la kufanya mtungo wanaona ni kama fahari, lakini fahamu kabisa ni hatari sana, kwa sababu mwanamke anaweza kupata mimba asiweze kujua ni wa nani, au mwanamke kama ana maradhi basi anaweza kuambukiza nyote kwa pamoja, au kama mmoja wenu marafiki, kati ya marafiki zenu anaweza kuwa na maradhi basi akaambukiza nyote kwa pamoja. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujiepusha kuweza kufanya tendo la ndoa au kufanya swala la mtungo na wanaume au na mwanamke mmoja. Kwa hiyo nakushauri zaidi usiweze kuingiza uume. Na pia jambo lingine, kama mwanamke anatoa maji machafu ukeni, kama usiingize uume, kwa sababu ni rahisi kuweza kupata maradhi mbalimbali. Kwa hiyo ni jambo la msingi ambalo nimeweza kusogezea ili uweze kufahamu kwamba ni hatari sana kuweza kufanya tendo la ndoa kwa mwanamke ambaye yupo katika hedhi na pia mwanamke ambaye anatoka na maji machafu katika uke wake. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujiepusha na hayo mambo. Lakini kikubwa zaidi, kama ni mara yako ya kwanza kuweza kutazama video hii, basi ni vizuri zaidi kuweza kubonyeza neno subscribe, na pia jambo la msingi, kama unahitaji kupata ushauri na video za style za mapenzi, basi ni vizuri zaidi kuweza kunitumia ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0787128108. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255787128108 na utaweza kujipatia huduma ya ushauri pamoja na video za style za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa au kwa wewe uliopo katika mahusiano.